Wewe ni kafara. Ngoja nikuonyeshe kitu. Usinishangae. Utakuwa ni mmea katika kilinge hiki cha kutolea kafara.
Toba toba, usifanye hivyo tafadhali.
Jamani, futa hiyo. Mmeliona futa. Mizimu futa hiyo. Mmeliona futa. Nishamchapa ugomba. Mizimu ya tumbotumbo, mizimu ya Bakari Kiboga. Kitu huku tayari nishamaliza. Nimetoa kafara. Naombeni munipatie nguvu niende nikafanye mabalaa mbele kwa mbele huko. Mizimu, tayari nishachapa mtu Kiboga huko. Nishambadilisha mgomba. Haya, kazi kwenu. Naombeni munipatie nguvu mimi niondoke.
Unataka nguvu kiasi gani?
Aha, nataka nguvu kiasi ambacho naweza kuiteketeza ardhi hii ya Mwanamboka. Nataka nguvu kiasi ambacho hakuna takataka yoyote ambayo inaweza kunigusa mimi. Mjomba Nchumali, naombeni munipatie nguvu hizo haraka niende nikaonyeshe ubwambwalu mbele kwa mbele.
Nguvu tunakupatia, lakini utuahidi kitu kingine tena.
Oho. Nitahakikisha nawaletea kafara kila baada ya wiki moja kama ikiwezekana. Nitahakikisha naleta kafara mbele yenu. Ebu nipatieni hizo nguvu mimi nikafanye unyabumbu huko. Nipatieni hizo nguvu.
Vipi kuhusu Mbunyeto?
Mbunyeto tena mnasemaje nyie?
Unasikilizia wapi wewe?
Mizimu au watu ndogo? Mbona sielewi? Nyie mizimu?
Tunakusikia.
Nyie ni watu ndogo ama ni mizimu kweli?
Watu wa ndogo.
Hapana, kutakuwa kuna mtu anawakontrol kisaikolojia. Ni nani ajitokeze?
Kuna mtu yupo karibu yako anakunyemelea.
Kunyangisi hata tena sitaki. Hasani we, mnanitaka.
Safi, safi, safi sana, jasiri kutoka katika ardhi hii ya Mwanamboka. Kwanza kabla sijakulambisha dole, ni kusifu. We ni jasiri kupitiliza. Sijapata kuona jitu jasiri kama wewe. Kuja kilingeni kwangu kumchukua mama yangu kuja kumtoa kafara, tena wamgeuza mgomba. Lo, we ni jasiri, sijapata kuona. Haijawahi kutokea katika ardhi hii ya Mwanamboka mtu kuja kuingia kwenye kilinge changu mie Athmani Kwicho kumchukua mtu yeyote yule, lakini weye umeweza. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mie ni nani.
Kwa hiyo dogo, uko serious kabisa, unanitisha mimi mjomba Nchumali. Mizimu, mmechelewa sana kunipa nguvu.
Tawile,
Kwa nini mnachelewesha nguvu zangu hali ya kuwa nishawaletea kafara?
pambana kwanza.
Sasa dogo, japokuwa sijapewa nguvu zozote zile na mizimu, lakini naamini wewe ni mboga na kutafuna kiboga.
Nitafune Mwajuma Kibinu.
Usiniite hivyo ujue.
Weye Mwajuma Kibinu tu kwangu. Sasa mimi nakwambiaje? Leo hapa leo waiona ya mwana. Waiona ya mwana leo hapa.
Nione ya mwana labda bibi yako.
Itajulikana. Itajulikana kama ni ya bibi yangu ama nani. Haiwezekani kumchukua mama yangu kuja kumtoa kafara. Hujaona mtu mwingine waja kugusa katika familia ya Athmani Kwicho, familia hatari. Sasa leo wakalia mchopweko.
Ndo kitu gani hicho?
Mchopweko kitu cha nchakali.
Huyu nyie eti nikalie mchopweko. Dogo, mbona unajiamini sana? Usijiamini sana. Mizimu, naongeza kafara ya pili. Dogo mwenye rangi ya ukwaju, visharubu kama vinywele uchafu. Na kupiga kimbora uambatane na mamayo kuitumikia mizimu. Yatuka! Mizimu acheni ufala ujue. Mbona mnanichapa makofi?
Sio sisi wewe.
Sio nyie ni nani?
Hatujui.
Kunyangisi walahi. Hapa nimalize kafara niondoke. We bwana fyatuka. Kaka nani? We dogo Hasani we. Kanga Rubeta na Umali. Mizimu mnancheki.
Ndio tunakucheki.
Sasa ni nani anayefanya ukatili wa namna hii?
Huyo huyo bwana mdogo.
Mimi nilishakwambia, nimekueleza Kwamba leo nitahakikisha hutoki hapa hadi sauti uitolee kwenye kishundu.
Ah, we, sio kirahisi namna hiyo. Mizimu, sasa kwa nini hamnipatii nguvu zangu?
Oi, kafara bado.
Kwa hiyo mmepanga kukizalilisha kizazi cha mjomba Nchumali? Na wauliza, mmepanga kukizalilisha kizazi cha mjomba Nchumali? Nipatieni nguvu mapila nyie.
Wewe hebu acha matusi wewe.
Ka uta tena nemi. We, mjomba inatosha. Fatuma we.
Nakwambia bado, bado, nimekwambia hadi sauti itokee kwenye kishundu. Ah, bado haitokei huko.
Ishatokea. Ishatokea.
Sijasikia bado. Sasa niambie, ni nani kakutuma umfanye ukatili wa namna hii mama yangu?
Yaani ngoja nikwambie ukweli tu mjomba. Mimi mwalimu wa madrasa.
Wacha uongo we.
Kweli mwalimu wa madrasa. Nimeenda bwana, kumbe niliingia kwenye kilinge cha wachawi. Nikawaambia jamani, nataka nipatie watoto wenu niwafundishe madrasa. Wakanambia hapana, sisi ni wachawi. Basi wakanituma kazi. Wakanambia eti nije nimchukue mama yako nimtoe kafara. Sio mimi, si katika uwezo wangu baba. Wachawi weusi hao ndio walionituma takataka hii.
Kwa hiyo wataka kuniambia hii kesi ni ya wachawi weusi, si yako?
Bila shaka ni wachawi weusi, sio ya kwangu. Mimi kwanza hapa nahisi kama nilikuwa kwenye ndoto kali, ndio nastuka usingizini.
Unaweza kumrudisha mamangu katika hali yake ya kawaida?
Kwa nyimbo za Tondozi nikishirikiana na wachawi weusi wote kwa pamoja naweza kumrudisha.
Sasa kabla hamjamrudisha, nataka kuonana na wachawi weusi. Kila mmoja kati yao alilambe dole, halafu ndo mumrudishe katika hali yake ya kawaida. Sasa nenda kilingeni kawaambie wachawi weusi, Athumani Kwicho aja kutulambisha dole.
Sawa bwana mkubwa, mkulu katili, naenda.
Nyoko, nitawaonyesha ukatili wa miaka 2000 iliyopita. Nitawaonyesha ukatili ambao hawajawahi kuona. Namrudisha katika hali yake ya kawaida mama yangu. Kisha nitauacha mgomba hapa hapa, waje wahangaike nao. Na wakishindwa kurudisha katika hali yake ya kawaida, walilamba dole mchana kutwa, usiku kucha. Ni kizazi cha Athumani Kwicho. Rudi mama yangu katika hali yako ya kawaida. Nilitaka nishangae, mimi niteketee hapa bila msaada? Isingewezekana mama yangu Bitunu. Siwezi kushindwa kukusaidia hata siku moja. Sasa ondoka, niwachie mimi hili sindimba. Nataka niwachezeshe mchezo ambao hawajawahi kucheza.
Mchezo gani huo mwanangu Athumani Kwicho?
Nimewapa adhabu ya kukurudisha katika hali yako ya kawaida, hali ya kuwa tayari mie nishakurudisha. Ndio maana nakwambia ondoka hapa, ubaki mgomba tu, waje wahangaike nao, najua hawataweza chochote kile. Ndipo watakayoiona ya mwana. Mwanaume shujaa hupendwa na wanawake wote hapa Kilingeni. Kwa hiyo Bikachala, tunakuomba chonde chonde, usipende kujimilikisha mjomba Nchumali. Yule ni mwanaume wetu.
Unabwabwaja eh?
Wetu sote yule.
Nyie, hebu tulieni kwanza. Msipende kutumia wingi sana katika shughuli zenu za kimalaya. Wakati unaongea maneno yenu ya kimalaya, muwe mnatumia nafsi ya umoja. Kuna kidume hapa ujue.
Kidume kwiyo toka hapa.
Kidume maandazi.
Hebu nendeni mkaoge huko.
Wewe umerogwa kwanza, acha kelele, subiri kidume arudi hapa.
Kaoge mwenyewe.
Huyo mwanaume mwenyewe mnayemsifu yuko wapi? Hadi saa hii hajatokea. Msije mkasifu mfu.
Mfu kwiyo. Tunamkubali na ndio maana tunamwamini na tunaamini kwamba atarudi na ushindi hapa. Kwa hiyo Wenondo, tuliza kipembe mnato huko. Nadhani ndio huyo anawasili. Mjomba Nchumali, chuma sio chuma. Chuma. We chuma sio chuma.
Chuma.
Chuma. We chuma sio chuma.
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 Karibu shujaa, janaume la shoka, mume wangu mjomba Nchumali.
We mume wako kivipi wewe?
Mume wake. Hebu niacheni mapila nyie.
Jamani.
Mtu mwenyewe kaja kinyonge nyonge.
Twambie shujaa wa Kilinge.
Sijui nianzie wapi tu wa jameni, lakini harufu ya kwapa ni mbaya kwa kweli.
Kwa nini ya kwapa tena?
Imekuwaje?
Nimenusishwa kwapa.